Clement, hali iko vipi? Ni wingu la huzuni ambapo limegubika taifa hii leo. Kaunti ya Nyeri inaomboleza vifo vya wanafunzi 17 waliofariki. Je, hali iko vipi kwa sasa?
Naam, shukran sana Zubeida. Kwa sasa ni kwamba wale maafisa wa idara ya upelelezi nchini pamoja na maafisa kutoka shirika la Msalaba Mwekundu bado wangali wamekita kambi katika eneo hili la mkasa ambalo ni shule ya msingi ya Hillside Endarasha, kujaribu tu kuhakikisha kwamba wanaweka kila kitu sawa, na pia tunaweza arifu kwamba kufikia sasa hivi bado ile mili haijatolewa kutoka kwa lile bweni, na sisi kama wanahabari pamoja na wazazi na watu wengine ambao walikuwa wamefika hapa hatujaruhusiwa kuingia mle ndani kuona jinsi lile bweni lilivyochomeka. Lakini naamini kwamba pengine hilo litafanyika baadaye. Na kufikia sasa tunaweza arifu kwamba lile bweni lilikuwa na wanafunzi 156. Na tunaarifiwa kwamba wale ambao wamejulikana waliko wakiwa hai, wakiwa hospitalini ama ambao imeshabainika kwamba wameaga dunia ni 86. Hivi ni kumaanisha kwamba wanafunzi wengine 70 bado hawajulikani waliko. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo pia limetia tu wazazi na Wakenya kwa jumla wasiwasi, na hii ni taarifa ambayo imetolewa na naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye pia amezuru hapa jioni hii na amesema kwamba kama Wakenya wazidi kuomba na wahakikishe kwamba wazidi kuomba ili tu ije ijulikane kwamba wale ambao hawajapatikana, wao 70 ambao hawajulikani waliko watajitokeza wakiwa hai. Lakini kumekuwa na hali ya huzuni tu hapa, wazazi wameshinda wakilia, wengine wameshikwa na wasiwasi, wanashangaa wana wao wako wapi. Kwa hivyo tunatarajia kwamba pengine kufikia kesho tutakuwa tukipata taarifa kamili kuhusu waliko wale 70 ambao hawajulikani waliko, na vile vile wale ambao wako hospitalini pia watatolewa. Lakini kando na hao 17 ambao imethibitishwa kwamba wameaga, wengine kama takriban 14 hivi walikuwa wamepelekwa hospitali. Kumbuka kwamba huu ni mkasa ambao ulitokea jana mwendo wa saa 5 hivi. Wazimamoto wakafika wakajaribu, lakini wakazidiwa nguvu, wakaitisha usaidizi kutoka kwa wazimamoto wengine ambao wanatoka Nyeri mjini, wakaja na kufikia saa 9 za alfajiri hapo ndipo waliweza kuzima ule moto kabisa. Kwa hivyo ni moto ambao ulikuwa mkubwa, uliwasumbua, uliwapa wakati mgumu kukabiliana nao, lakini pia tunaweza sema kwamba labda kile ambacho kilichangia moto huo kuwasumbua zaidi huenda ni kutokana na kwamba hili bweni lenyewe lilikuwa limejengwa kutokana kwa kutumia mbao. Ile sakafu yake ama msingi wake ulikuwa wa mawe, lakini kuta zikasimamishwa kwa kutumia mbao. Kwa hivyo huenda hizi mbao pia zilichangia sana kwa kueneza huo moto. Na sasa maswali ambayo tumesikia tu wananchi wakizungumza leo ni kwamba wanauliza, je, kukuona kwamba wanafunzi wanalala kwa bweni ambalo limejengwa na mbao. Kwa hivyo haya ni baadhi ya maswali ambayo wale ambao wanafanya uchunguzi ama udadisi na upelelezi pia tunatarajia kwamba kwenye ile ripoti yao ya mwisho watakuwa wakijibu baadhi ya maswali kama hayo. Zubeida.
Shukran sana Clement, bila shaka ni siku nzito sana.